Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mulipo, hamjambo. Waluhya wamelipuka. Kulipuka kwenyewe, mtazamaji wangu, ni kuhusu ujio wa Sifuna eneo la Magharibi. Wanaanzia upande wa Trans Nzoia, kisha Jumapili waelekee upande wa Bungoma. Nimeona mpaka wananchi wanasafisha barabara, wamejitolea kumkaribisha Sifuna nyumbani.
Hey, leo ni usafi bwana, leo hakuna mchezo. Leo nataka kusafisha hiyo.
Sasa hivi Luhya Nation, wananchi wote ni sisi, ni Sifuna. Yeyote mwenye yuko against ameonywa vikali sana. Akienda kuharibu mikutano ya Sifuna huenda akapasuliwa kichwa.
Hapa Trans Nzoia County kuna watu ambao wanasema wanaleta vurugu, tunawaambia wajaribu, tunawaambia wajaribu. Hii ni Western na Western Region yote tumeungana kama vijana kusupport kijana wetu Edwin Watenya Sifuna hadi kwenye debe. Tunataka rais wetu wa sita akuwe nani? Edwin Watenya Sifuna. Akuwe nani? Edwin Watenya Sifuna. Asante.
Luhya Nation wanasubiri mtoto wao namna hii.
Sisi ni Sifuna.
Endayo mulu yalirango lyenjovu ni babenywe.
Sifuna kamilenga kinatembeye mwalo na sebuya.
Asante sana Vincent. Wacha nione mikono ya wote, wote, wote.
Unahisi ni kwa nini, mtazamaji wangu, eneo la Western Kenya limeamua kulipuka nyimbo za Sifuna peke yake? William Ruto akitajwa, wananchi wanaweza hata wakakumeza. Kindly subscribe, ubonyeze kengele ili uendelee kupata taarifa zetu. Ni kwa nini, mtazamaji wangu, wananchi wa upande wa Luhya Nation wamelipuka kwa shangwe kumsubiri Sifuna? Umeona wengine wanaosha barabara. Number one, ni kwa sababu nimekueleza kwamba hii ni mara ya kwanza Luhya Nation inamtoa mtoto wao mwenye anapendwa kote nchini, na wanaona kwamba huyu anaweza akatosha kuwa rais. And let me tell you, Sifuna ni lazima awe kwa debe. Kulingana na wave ambayo Sifuna ameunda, support base yake haiwezi ikakubali kwamba Sifuna apee mtu mwingine mkono. Wafuasi wake hawawezi wakakubali. Lazima Sifuna awe kwa debe. I'm telling you the truth. Wafuasi wake hawatatarajia Sifuna aweze kumuunga mtu mwingine mkono. Watahitaji yeye awe kwa debe liwe liwalo, kwa sababu yuko na uwezo wa kumpeleka Bwana Kasongo nyumbani. Na ndio maana nimekuambia kwamba this is the first time the Luhya Nation is producing their son who is loved countrywide. Kina Masinde Muliro walikuwa na support ya Western. Akina kijana Wamalwa walikuwa na Western, walikuwa na support ya Western peke yake. Kina Musalia Mudavadi support ya Western peke yake. Akina Wetangula support ya Western peke yake. But ukiangalia Sifuna amegrow mpaka jamii zingine zinampenda. Angalia utafiti ambao uliweza kutolewa na TIFA leo unasema kwamba 63% ya ODM supporters wanamuunga Sifuna mkono. Only 22 ndio inaunga akina Oburu mkono. Alafu niambie eti kwamba wananchi wasisubiri Sifuna awe kwa debe. Let me tell you, Sifuna ameshinda mpaka akina Wetangula. Let me tell you, hii wave ya Sifuna itaenda kufunika viongozi wakubwa kutoka Western. Tukianzia kina Musalia Mudavadi, tukienda Moses Masika Wetangula. Wasipochunga tayari wamefunikwa. Ni itabidi waingie upande wa Sifuna ndiposa wananchi waweze kuwapenda. Without that one, I don't see any situation whereby wananchi watawapenda. Number 2, Sifuna ameunda uungwaji mkono mkubwa sana. Unaona kipindi ambapo alitolewa madarakani, ODM ilifikiri kwamba imeweza kummaliza, lakini Sifuna alimanage kutumia ile nafasi ya kuondolewa madarakani kuunda support base yake kutokana na kuondolewa madarakani, na akaunda support base yake baada ya Raila Odinga kuaga dunia. The way he articulates points, the way he points out points ambazo mfano matatizo ambayo yanawakumba wananchi na matokeo ambayo wananchi wanataka, inafanya wananchi wanampenda. Let me tell you, hata akina Oburu sasa hivi hawakufikiri kwamba wakimwondoa Sifuna atakaa mkubwa kiasi hichi, mahala ambapo wananchi wanawapenda kina Sifuna kuzidi hata Oburu, kuzidi hata Wanga. Itabidi sasa akina Mudavadi, akina Wetangula, hata Ruto aweze kufikiria mahala ambapo atatoa kura tukielekea uchaguzi ujao. Lakini kama anategemea mlima, zimeenda zote. Kama anategemea western part of Kenya, zimeenda zote. And in fact, nimeambiwa kwamba upande wa Luhya Nation, if you are not with Sifuna, consider your political ambition dead on arrival. For you to vie for any seat in Western, you must align with Sifuna. Sifuna is a wave. Umeona jinsi ambavyo wanaosha mpaka barabara. Wananchi wamejitolea, billionaires wamejitolea, they are funding the presidential candidature. Ambwere ametoa pesa, Ambwere ametoa magari matatu. You know, this thing of Sifuna is huge. I don't know what is your take. Tusubiri Jumamosi na Jumapili tuone jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.